The story behind this obituary is quite chilling and heartbreaking. Now, Justus is said to have lost his daughter 2 years ago to cancer, and due to that heavy loss, he retreated to his rural home to embark on farming. Now, after some time, his remaining daughter and wife wakamove back to the city, wakaenda kuishi Saika. 2 weeks zikapita without him hearing from them. Now, when he came to look for them, akapata all of them unalived in cold blood, or rather dead in cold blood, because hajajua kama walikuwa unalived. And that loss being too heavy for him, akaamua kutake his own life. He penned a suicide note, took his own life, and his body was only discovered in the bathroom ikihang 6 days later by neighbors. Of course, walikuwa alerted na foul smell emanating from the house, and just like that, the whole family is
Kuna kitu pale Ukambani inaitwa kidhidhu. Wakamba wanaing'aa mbaya. So kuna huyu man 62 years old anaitwa Justus Wambua. Ametoka ameenda Mboka for 2 weeks. Kurudi anasikia anafungua nyumba, mtu wangu, nyumba inatupa mbaya. Anashangaa rada. Anapiga kona hivi anapata na nini mtoi wake Stacy Wambua 25 years old amenyuria na body yake ishaanza kuoza mtu wangu. Ai, anashangaa we. Bibi yako wapi? Anaingia kwa bedroom. Wife yake pia amenyuria jo. Pia body yake imeanza kutupa, kudecompose. A few months ago walikuwa wamepoteza mtoi anaitwa Chelsea Wambua. Huyu mtoi alikuwa amedoze tu, ako kademu. Kaka dedi. Ah, manze ubazu wako na joy, hii ni nini? Hii ni nini? Yeye mama amechukua kamba akaifunga pia yeye akafanya nini? Akazidi jo. So niambie, generation imenyuria tu hivyo. Jua hiyo kitu inaitwa kidhidhu. Mimi nakwambia kwa hivi kuna umama kale chengine wazimu wewe. Sasa wewe niambie, explain hizo deaths, wewe ni explainie. Watu si wagonjwa. Watu tu ni kudunda na kunyuria. Hadi mzee yako na sasa mbona sasa haishi? Usitake jua.
Oh my goodness, guys, this story of Justus Wambua and the family. Oh my goodness, it's very, very sad. Guys, jamani, jamani, Wakamba, hii nayo ni gani? For sure, hey, yani imagine as you have heard from those videos, Justus na bibi yake na sistake, ni familia ya watu wanne. And Justus and Tabitha walikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja akakufa, inasemekana kuwa alikufa of cancer, but inasemekana kuwa hata akiwa na cancer, huyu msichana alilala na hakuamka asubuhi, hata kama alikuwa na cancer. So inasemekana kuwa, inawezekana kuwa huyo msichana wao aliuliwa. And after some time ndio sasa tena bibi yake na mtoto wake wakapatikana kama, akawapata kama wamekufa pale Saika. And after that ye mwenyewe I feel aliona hakuna haja tena ya kuishi. And guys, that sometimes mambo zingine they are very very sad. Imagine umepata familia yako yote ndio hiyo imeenda hivyo, kitu yenye yani una own, what you are owning, Your pride haiko tena. And guys, that sad, especially to man who believe in family, Mtu mwenye anapenda familia yake. And kitu yenye kwanza ya kushangaza, you don't know who is behind it. I think huyu mzee aliona, no, I can't vumilia, I can't, yani he can't take it anymore. Guys, sisemi watu wajiue, 'cause I always believe ati kuna, there is another life out of that life, there is another life. I know it couldn't be easy for him to heal, but I feel it was not worthy kujitoa uhai. Heri tu angekaa amuombe Mungu, Mungu naye amsaidie, and after that Mungu angemsaidia, maybe ambariki na familia ingine, but see, I don't support people wajiue. I'm sorry guys, nimesikia kuku wangu anapiga kelele, nikasema acha kwanza niangalie kuna nini. So guys, ndio nawaambia hakuna haja ya kujitoa uhai. Sometimes nasemanga mambo zingine huwa zina happen Ukiona kitu imehappen kwa life yako, ujui Mungu anataka kuonyesha nini, you don't know. I feel like Wambua could have be patient, amuombe Mungu ampatie nguvu, 'cause I know it's not easy guys. Mimi nimempoteza mama and guys, ile time yenye nilimpoteza mama, hata mi nilitamani nikufe, nikatamani hata familia yangu tukufe sisi wote pamoja. But today ni I'm happy. Hata kama mamangu alikufa, it have not been easy, it have been very very tough, it have been very very stressing. Most of the time when naenda nyumbani, and now it's about 17 years, it's about 17 years, but until saizi nikienda nyumbani nasikianga uchungu, yani nasema I wish mamangu angekuwa, I wish tu ningeenda nimpate, nimpatie kahug, nimpelekee sukari, si ati sipelekeangi hata wenye wako kule, but I feel yani ingekuwa very beautiful kama mamangu angekuwa pale. And the love, unajua ile love yenye unakuanga umependa nayo mzazi wako, alafu unaenda unapata hayuko. So it have been not easy, but on the other hand huwa nasema, naambia Mungu alitenda mapenzi yake. Maybe mamangu angeishi, maybe angepata ugonjwa, maybe angeishi kutaabika, maybe Mungu alikuwa tu na sababu ya kumuondoa. And saa hizi huwa nasema tu, 'cause nilikuwa naangalia the situation nashindwa sasa Mungu ametuchukulia mamangu, sisi tutagrow. Lakini tumegrow, tumefika mahali tumefika. Mamangu aliacha mtoto mdogo, alikuwa that time mtoto alikuwa amezaliwa, and now she's 17 years age, she's 17 years old. So guys, mimi nikiangalia nyuma na mahali tumetoka, I still have a reason to say to God thank you so much. 'Cause ametutoa mahali, hata kama alichukua mamangu, ametutoa mahali, ametuleta mpaka hapa. So ni kushukuru tu na kumwambia Mungu asante kwa kila kitu, kwa kila jambo. Na I wish this guy Justus Wambua angetulia tu, aendelee tu na life na amuombe Mungu. And let me tell you guys, sometimes sisi tumebaki ndio tunafaa at least tuongeleshane, okay? This kind of situation ziko, okay? Maybe utapata mtu wako ameuliwa, maybe utapata amepata accident, maybe utapata amepata hii shida ama ile ingine, maybe hata anaweza akatwa miguu, anaweza vitu kama zile zisitufanye tujitoe uhai. Wait for God's time. Ngoja ile siku yenye Mungu atakuchukua. Lakini wale watu wenye huwa wanafanyia watu mabaya, wale wauaji, na nyinyi siku yenu itakufa. Hao watu wamekufa, saizi hawana shida mahali wako, lakini we umewaua, umebaki. You are very guilty. Damu yao itaishi kukusumbua, we ndio utakuwa na shida. Hao watu, mi nasikianga mtu akisema mimi nitakuua, nashangaa, nasema huyu mtu anajua kuua mtu ni kufanya nini? Utamuua yeye, shida zake zote za hapa duniani utakuwa umezimaliza. Utakuwa umemfanyia favor, okay, ya kumuondolea hizo mashida zote zenye huwa mtu anabeba, hizo stress zote zenye huwa mtu anabeba, uzibebe we mwenyewe. Stress zianze kukujia, damu ya hao watu ianze kukusumbua, you can't be happy. So guys, mimi kitu yenye nasema, may they rest in peace. Mungu akuwe pamoja nao. I know it's not easy for the other members of the family. Remember, kuna shosho yao, kuna the close relatives. May God give you peace na may they rest in peace. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.